Na katika kuwatafuta wawakilishi watano kwa kila mkoa nchini katika shindano la Bongo Star Search, mkoa wa Dodoma umebahatika kufungua dimba ambapo washiriki wengi wamejitokeza. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na kituo hiki huku akiendelea kuchangia damu ili kuwasaidia wagonjwa, mkurugenzi mtendaji wa Benchmark Production Rita Paulsen amefurahishwa na watu wenye vipaji kujitokeza katika zoezi hilo la usaili, ambapo washiriki watano watakaofanya vizuri ndio watachukuliwa.
Ya, tuko hapa kwa ajili ya kutafuta vipaji kama unavyojua. Huu ni mkoa tumeanza nao. Tuko hapa Epiq Bongo Star Search, kama unavyoona, na tuna washiriki kibao wanasubiri pale. Kwa hiyo wiki hii tuko hapa, weekend ijayo tutakuwa Zanzibar. Kwa hiyo tuko hapa, tuna shauku kubwa ya kuona, tujui tunategemea kuona vijana ambao wamejiandaa, kwa sababu tumekuwa tukitoa taarifa muda mrefu. Na
Kwa mujibu wa Rita, shindano hilo litawashindanisha wasanii wenye vipaji kuanzia umri wa miaka 16 na kuendelea, ambapo watakaopita kwenye mchujo wataenda kushindana na wenzao ili kumpata mshindi wa kitaifa atakayeibuka na zawadi ya shilingi milioni 50. Katika zoezi hilo la usaili, kituo hiki kiliweza kushuhudia washiriki wakifanya maandalizi ya mwisho kabla ya kuingia kwenye usaili, na mambo yalikuwa kama hivi.
Ulinionyesha mapenzi my fiancé kwa mapozi ya kazi ile, uliponipa nafasi my sweetie, sikutamani mwingine.
Natamani ningekuwa pombe, natamani ningekuwa mziki, ningelewa, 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 ningelewa.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.